Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel yako hii pendwa ambayo ina uwezo wa kusogezea updates mbalimbali ambazo zinajiri hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, katika video hii na siku ya leo, swala ambalo nataka nikusogezee ni usajili wa Simba, usajili wa nguvu ambao wanahitaji kuufanya. Ikumbukwe Simba Sports Club wanaenda katika michuano ya ligi ya mabingwa hapa barani Afrika, na ikumbukwe pia vile vile hapa barani Afrika timu ambazo zinashiriki katika ligi hii ya mabingwa ni timu ambazo zimeshiba kama vile Al Ahly, AS Vita, ni timu ambazo zimejitosheleza kifedha, lakini pia vile vile nje ya hapo ni timu ambazo ziko vizuri zaidi. So by that way, ndugu msikilizaji, ni kwamba Simba Sports Club wanafanya juu chini kuhakikisha wanaziba yale mapengo ambayo yamekwisha kuonekana. Ikumbuke kwamba timu ili iweze kuona weakness zake ni kwamba iweze kukutana na timu ambayo pia ni bora ili ziweze kupata changamoto. Katika dabi ya Kariakoo iliyochezwa tarehe 7 Simba na Yanga, tuliweza kuona makosa katika timu ya Simba Sports Club, ikiwemo katika beki wakati Joash Onyango aliweza kutupiwa lawama sana, lakini pia vile vile katika winga inaonekana kuwa palikuwa pamelegalega. Na sasa Simba Sports Club wanataka wafanye usajili na kumwaga hela kuhakikisha kwamba wanaziba mapengo hayo. Je, ni wachezaji wapi ambao Simba Sports Club wanaenda kuwasajili? Kabla ya kuupdate na hayo, kama wewe ni mgeni katika channel hii, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hivyo tu utakuwa kwanza kupata yote yatakayokuwa yakijiri. Lakini kabla ya hayo, ndugu mtazamaji, naomba unazime usikivu wako wa nguvu ili uweze kupata ambacho nataka nikusogezee. Tukianza na defensive midfielder, ni kwamba Simba Sports Club tunaona kwamba kuna mapungufu katika safu ya kiungo mshambuliaji, na pia vile vile anapotokea kiungo mshambuliaji katika klabu hiyo ameweza kuumia au amepata emergency yoyote, hatoweza kuhusika katika mechi, tunaonekana kwamba kumekuwa na mapungufu makubwa na pia vile vile kupelekea timu hiyo kudraw ama kufungwa. Lakini sasa Simba Sports Club wakaona watatue hilo, wakaamua washuke pale nchini Kenya kumtafuta huyu kijana ambaye anaitwa Teddy Okumu. Ebana, huyu jamaa yuko vizuri sana. Nikusomea details zake hapa kama unavyoona hapo katika screen yake, tunaona kwamba amezaliwa tarehe 20 1999. Kwa hiyo mpaka sasa ana miaka 28, lakini sehemu ambayo alizaliwa ni huko Kenya ambapo panajulikana kwa jina la Rachuonyo. Utaifa wake ni Kenya, lakini pia vile vile ana urefu wa 184 mita. Tukiangalia position anafanya defensive midfielder kama nilivyokwisha kuelezea kwamba katika sekta ya ushambuliaji Simba Sports Club wanahitaji kuongeza nguvu zaidi. Sasa tunaona huu wameamua kumchukua huyu kijana ambaye anajulikana kwa jina la Teddy Okumu, ambaye labda huenda atakuja kuziba mapengo hayo ambayo yameonekana katika klabu hiyo. Tukiangalia agent wake hapa, hana agent yoyote, lakini utaifa wake kwa sasa kama nilivyokwisha kuambia huyu ni Mkenya. Na sasa tukirudi katika data za mchezaji huyu, tunaona kwa jina lake ambalo analitumia anajulikana kwa jina la Anthony Akumu Agai, ambaye amezaliwa Oktoba 28, 1992. Place of birth tunaona ni Rachuonyo huko Kenya, ana miaka 28 akiwa na urefu wa 188 mita, lakini citizenship utaifa wake ni Kenya. Position anacheza defensive midfielder ambao anatumia mguu wa kulia kama unavyoona hapo katika screen yako katika hizi data ambazo nakusomea. Player agent huyu ana agent kwa sasa, lakini current club anachezea katika klabu ya Kaizer Chiefs. Ebana, nimejaribu kufuatilia highlights zake, lakini pia nitakusogezea katika channel hii uone mchezaji huyu alivyokuwa ana uwezo mkubwa, alafu nidondoshee comment yako. Cha msingi kuweza kuyapata hayo ni wewe uweze kubonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utapata yote ambayo nitakuwa nikikusogezea. Lakini alijiunga katika klabu ya Kaizer Chiefs mnamo Januari 15, 2020, lakini contract yake inaisha Januari 30, 2023. Tunaona kwamba mchezaji huyu bado yuko na mkataba wa muda mrefu na klabu hiyo, na huenda Simba Sports Club wakaenda kuvunja mkataba huo. Kwa tetesi ambazo zipo chini ya kapeti ni kwamba Simba Sports Club waenda kumsajili mchezaji huyu kwa pesa za Kitanzania shilingi milioni 300. Inaonekana kwamba ni wanaenda kumwaga pesa za kutosha kuhakikisha wanavunja mkataba wa mchezaji huyu na kumchukua kumuingiza katika klabu hiyo ili aweze kuziba mapengo ambayo yameonekana. Kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji, Ni kwamba contract ya huyu mchezaji inamalizika Juni 30 mwaka 2023, ni kwamba ana miaka mbili na miaka miwili mbele. Kwa hivyo Simba Sports Club huenda ukaenda kuvunja mkataba huo. Tukirudi katika beki watatu ni kwamba ndugu mtazamaji, Simba Sports Club wameona mapungufu kadhaa na labda pia vile vile wamehisi huenda replacement ya Joash Onyango huenda katika michuano hiyo akaumia, lakini nani ataziba pengo hilo? Waliamua kutua pale Burundi, na kwa tetesi za chini ya gazeti ni kwamba mtu ambaye anataka msajili ni huyu ambaye anajulikana kwa jina la Frederic Nsabiyumva. Huyu ni Mburundi ambaye pia ni beki, ukimwangalia umbo lake ni kubwa. Inasemekana pia ni beki ambaye yuko vizuri sana uwanjani na pia vile vile anaanza katika kikosi cha kwanza kama unavyoona hapo katika skrini yako, starting 11 ni 100%. Lakini pia vile vile minutes ambazo anacheza katika akiwa uwanjani kwamba beki huyu anachezaga kwa 100%, maana yake ni kwamba huwa hatoki kipindi cha pili, huwa anachezaga full time. Na tukija katika statistics za mchezaji huyu, kabla statistic ni kuletea hapa katika data za mchezaji huyu, tunaona katika date of birth ambayo tarehe ya kuzaliwa, amezaliwa Aprili 28, 1995, lakini sehemu ambapo amezaliwa ni Bujumbura. Age ana miaka 25, lakini urefu ana 190 mita. Ni beki ambaye yuko mrefu kidogo, lakini pia vile vile kwa jinsi ambavyo nimeangalia highlights zake, inaonekana huyu pia ni mtaalamu wa vichwa kama alivyo Joash Onyango. Citizenship, uraia wake ni wa Burundi. Position anacheza defender central back, kama nilivyokuambia kwamba huyu ni beki wa katikati, lakini katika futi mguu ambao anachezea mguu wa kulia, lakini agent wa mchezaji huyu ni JFA, lakini current club yuko anachezea Chippa United. Lakini klabu ambayo anachezea mpaka sasa ni klabu ambayo inajulikana kwa jina la Chippa United ambaye alijiunga Januari 31, 2018. Lakini tukiangalia hapa mkataba wake una expire lini hawajaweka. Huenda mchezaji huyu ni mchezaji ambaye yuko huru na Simba huenda ikawawia rahisi kumnyaka mchezaji huyu. Tukiangalia katika historia ya mchezaji huyu kuanzia klabu ambayo alicheza zamani, Julai tarehe 1, 2013 alitoka katika klabu ya AO Bujumbura na akajiunga na klabu ya Jomo Cosmos. Lakini mnamo tarehe 31 2018 alitoka Jomo Cosmos na kwenda kujiunga na klabu ya Chippa United ambayo ndo mpaka sasa anacheza katika klabu hiyo. Je, una lipi la kuniambia kuhusiana na usajili ambao Simba Sports Club wanatarajia kufanya? Niandikie kupitia comment, lakini pia kubaki na sisi, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata yote ambayo yatakuwa yakijiri. Pia ndugu mtazamaji, nikukumbusha uweze kufuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Nikuone katika video nyingine. Asante.